Uzalishaji wa umeme angalau megawatts 500 zaidi, hiyo tunaijenga sasa, kuboresha na kupanua maeneo ya bandari na reli ya Maputo, Beira na Nacala, pamoja kufanya maunganisho yawezekanayo na Zimbabwe, Malawi, Zambia, Eswatini na Afrika ya Kusini, pamoja na ujenzi wa mtandao wa shule za ufundi kuwapa vijana ujuzi na kazi zenye mwelekeo wa soko. Ndugu zangu, nasema kuhusu vitu hivi kwa shauri ile nchi, mtu yoyote anaweza kufanya investment kule. Kwa hiyo sasa, kama una pesa zako, njoo kule, chagua ndugu yako wa Msumbiji na biashara zile unazo market Mozambiki, unazo market Tanzania. Sasa kama una ulima zaidi au production yako ni kubwa zaidi, unao pale market kwenda Malawi, kwenda Zimbabwe, kwenda Zambia, na ziko port na railways na barabara. Kwa hiyo karibuni tujenge pamoja uchumi wa nchi zetu.
Hii itakuwa ni ziara yake ya mwisho kama rais wa Jamhuri ya Watu wa Msumbiji kutokana na kukaribia kumaliza muda wake wa uongozi Oktoba 2024.
Ningependa kuwataarifu kuwa nchi yangu ya Msumbiji itakuwa na uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge, wakuu wa mikoa na wawakilishi wa bunge za kwenye mikoa hapo tarehe 9 Oktoba mwaka huu. Kwa utii niliyoapa kuilinda na kuiheshimu, sitagombea tena urais, nitang'atuka. Kwa niaba ya wananchi walionikabidhi kuongeza hatima ya nchi yangu kwa karibu miaka 10 iliyopita, kwa niaba ya familia yangu na yangu binafsi, napenda kuwashukuru Watanzania kwa kunikubali na kunisindikiza kwenye upendo wa vitendo muda wote katika safari hii ngumu tuliyoifanya. Asante Tanzania. Mungu aibariki Tanzania na watu wake.
Tanzania na Msumbiji ni nchi ambazo zina uhusiano mzuri wa kidiplomasia. Ukifuatilia hata katika historia ya nchi hizi mbili, Tanzania pia ilichukua nafasi katika kuisaidia Msumbiji kupambana na kujikomboa katika koloni la Ureno. Lakini pia nchi hizi mbili ziko ni wanachama katika Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC. Lakini jumuiya hizi zinalenga kuimarisha ushirikiano kijamii pamoja na kiuchumi. Kwa hivyo tunaona viongozi jinsi wanavyoendelea kuimarisha uhusiano huu mzuri. Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango amewaasa watumishi wa ofisi ya Makamu wa Rais kusimamia na kufuatilia miradi mbalimbali ya utunzaji wa mazingira ili kufikia azma ya kuhifadhi na kulinda mazingira kwa manufaa ya vizazi vya sasa na vijavyo. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na watumishi wa ofisi ya Makamu wa Rais katika kikao kazi kilichofanyika mkoani Dodoma, Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango amesema kila Mtanzania anapaswa kulinda mazingira ili kuendelea kukabiliana na changamoto za uharibifu na uchafuzi wa mazingira.
Kwa kweli kazi imefanyika katika usimamizi na uhifadhi wa mazingira katika taifa letu, ingawa bado hatujafika kule ambako tungesema sasa tumeridhika na hali halisi. Kwa changamoto bado ni kubwa. Uharibifu wa mazingira, uchafuzi wa mazingira bado unaendelea, na sehemu nyingine za nchi yetu haya yanaendelea kwa kasi kweli. Kwa hiyo ziko sheria, ziko kanuni, yako maelekezo mbalimbali ambayo yanatolewa na viongozi katika ngazi mbalimbali, lakini changamoto ambayo tunahitaji kuendelea kuipigia kelele ni utekelezaji, kwa sababu vinginevyo hatutaacha taifa zuri kwa vizazi vijavyo, na ni wajibu wetu, ni wajibu wa kila mmoja wetu. Kwa hiyo kwa kweli hili tusaidiane kwenye programu zote za usafi wa mazingira, ukusanyaji na uchakataji wa taka, hata hizi programu ambazo tunazitamani za kukijanisha miji, Miji yetu, uhifadhi wa fukwe na rasilimali zote za maji.
Dr. Mpango amewataka watumishi wa ofisi hiyo kuendelea kufanya kazi kwa bidii na kwa ubunifu huku wakishirikiana na wadau wengine ili kufikia azma ya matumizi ya nishati safi ya kupikia katika kuhakikisha nishati mbadala inapatikana kwa gharama nafuu.
Lazima tupate namna ambavyo bei ya nishati mbadala na miundombinu yake itakuwa affordable kwa mwananchi Mtanzania wa kawaida. Sa mengine tunaweza tusiweze sisi wenyewe, lazima kushirikiana kama serikali. Kama kuna wezeshe wa Tanzania hasa wa maskini, maskini wa kipato, sio maskini wa akili wala nini, maskini wa kipato, waweze kuafford nishati safi. Kwa lazima tupate a permanent solution. Ni wapi tuwekeze nguvu ili Mtanzania wa kawaida aweze kutumia nishati safi.
Hata hivyo, Makamu wa Rais amewaomba watumishi hao kuandaa miradi itakayovutia uwekezaji na fedha zitakazopatikana basi ziwekezwe katika uhifadhi wa mazingira. Kuhusu suala la muungano, Makamu wa Rais amewahimiza watumishi hao kuelimisha umma kuhusu faida za muungano na kukabiliana na upotoshaji kuhusu muungano hasa katika mitandao ya kijamii.
Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ni muungano wa kidugu. Kwa hiyo yapo mengine pia mshirikiane hata kama hayamo kwenye Articles of the Union. Na hili la mazingira ni mojawapo. Wao wana wizara kule na sisi tuna ya kwetu huku, lakini meli moja ikimwaga mafuta pale baharini hakuna namna ya kuyaambia we athiri Zanzibar peke yake. Tutaathirika wote. Kwa hiyo sharing experiences, hata kutembeleana na kuona challenges ambazo upande wa pili wa muungano una face ni jambo muhimu.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewasilisha salamu za pongezi kutoka kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania Mhashamu Wolfgang Pisa, ambaye pia ni askofu wa Jimbo Katoliki la Lindi. Akizungumza na Askofu Mhashamu Wolfgang Pisa mkoani Lindi, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali itaendelea kumpa ushirikiano wa dhati wakati wote atakapokuwa anahitaji kushauriwa. Hata hivyo, amesema serikali imeamua kushirikiana kuanzia ngazi ya taifa hadi vitongoji. Kwa upande wake, Askofu Pisa amemshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa salamu hizo za pongezi za kuchaguliwa kwake kuwa rais. Na SOTOJO la wiki linakuja na simulizi ya kukupa moyo wewe ambaye umekata tamaa. Waswahili wanasema hakuna lisilowezekana chini ya jua, na hilo limethibitishwa na kijana Raphael Mwambalaswa ambaye amekuwa na ulemavu wa uoni kwa muda mrefu. Hadithi yake inakumbusha kila mtu kwamba kuwa na shauku na uthubutu ni ufunguo kamili kwa dunia unayoitaka. Ismail Kawambwa ana taarifa kamili.
Kwa hiyo kwa sababu nilisha set kule kile kipimo ninachotaka ni kukata.
Ndio. Sasa hivi ni kukata tu.
Lakini sasa kuna umuhimu wa kuhakikisha usalama wa huu mkono.
Sawa. Ndio.
Hapa kwangu ni hatari.
Sahihi, sahihi.
Unaona? Kwa hiyo maana yake inabidi niusogeze kidogo mbali.
Kabisa, kabisa.
Licha ya kuwa na ulemavu wa uoni, Raphael Mwambalaswa anapata shahada ya uzamivu katika sayansi ya vifaa, akibobea katika utengenezaji wa vifaa vya aluminium. Safari yake haikuwa rahisi, lakini azimio lake lisiloyumba-yumba na roho yake ya ubunifu iligeuza vizuizi kuwa fursa.
Ni changamoto ambayo imekuwa of course kama ilikuwepo mwanzoni, lakini haikuwa kubwa vile.
Ndio.
Imekuja kujionyesha zaidi nikiwa na miaka kama 12, baadaye nilipofika chuo ikawa kubwa zaidi, mwanga ukapotea.
Ndio.
Kwa sasa ni mhadhiri msaidizi Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam, DUCE. Mwanafunzi wa shahada ya uzamivu PhD inayolenga kuhakikisha kila mtoto mwenye changamoto ya ulemavu wa uoni anapata mafunzo kwa vitendo.
Mwanafunzi asiyeona Ana uwezo wa kufundishwa skills za kujongea yeye peke yake kwenye mazingira mbalimbali.
Ndio.
Panda daladala, unaweza kaelekezwa.
Ndio.
Kutembea kwenye mazingira ya nyumbani yale, kwenye mazingira ya taasisi, unaweza kafundishwa. Lakini hazifundishwi skills hizo. Kwa sasa kama mtaaluma najiuliza kwa nini kitu kama hiki kisingefanyika ili kuwafanya hawa watu wenye visual impairment wawe independent.
Kama ilivyo ada, mwenye mafanikio hupenda kuwapa moyo wenye changamoto. Kilio chake kikubwa kinabaki kwa wenye mahitaji maalum waliojifungia majumbani.
Kwenye vyuo vya VETA watoto wenye mahitaji maalum ni wachache ukilinganisha na idadi ya watu walio kule mtaani.
Sahihi. Sahihi.
Kwa hiyo waletwe, lakini kuwaleta kunaendana na kuboresha miundombinu.
Sawa sawa.
Lazima miundombinu iboreshwe. Kuwe na vifaa ambavyo vitawa accommodate watu wenye mahitaji maalum.
Ingawa ukweli ni kuwa vifaa vilivyopo toka viwandani vingi havijaandaliwa kwa ajili yao. Kwa sasa ana miezi 3 tu chuoni hapo, lakini kwa jitihada za walimu wake amemudu kutambua vifaa vya ufundi kwa majina hata matumizi. Hakuna changamoto isiyoweza kushindwa na kuwatia moyo wengine wengi wenye ulemavu kuamini katika uwezo wao usio na kikomo.
Tuungane na Amina Goodson anatueleza kilichojiri kimataifa.
Habari za mataifa mbalimbali kileo tunaanzia kule nchini Uingereza ambako mamilioni ya wapiga kura wamejitokeza siku ya Alhamisi kwa kupiga kura zao katika uchaguzi mkuu wa kwanza wa mwezi Julai nchini Uingereza tangu mwaka 1945. Vituo vya kupiga kura viliwekwa katika majengo kama vile shule za mitaa na kumbi za jumuiya, vilifunguliwa kati ya saa 1 na saa 4 asubuhi. Siku ya leo matokeo yametangazwa na chama cha Labour wamepata ushindi mnono na kumfanya Keir Starmer kuwa waziri mkuu mpya. Uchaguzi huo ulipata mafanikio makubwa kwa Labour na Liberal Democrats, huku Conservative na chama cha kitaifa cha Scotland kikipoteza. Keir Starmer katika hotuba yake ya ushindi alisema, "Hii ni siku muhimu kwa Uingereza. Watu wamechagua matumaini na maendeleo na tutatekeleza ahadi hiyo." Tukitoka huko Uingereza tuelekee sasa kule nchini Marekani ambako Rais wa Marekani Joe Biden amewataka wanachama na wafurukuto wa chama cha Democratic na timu yake ya kampeni kutovunjika moyo kutokana na kutofanya vizuri kwenye mdahalo na mpinzani wake Donald Trump wiki iliyopita na kuacha kuwasikiliza wanaomtaka ajiengue kwenye kinyang'anyiro cha urais, huku akiwaaminisha wafuasi hao kuwa atashinda uchaguzi wa Novemba mwaka huu. Kutoka nchini Marekani tuelekee sasa kule nchini Irani ambako Irani baada ya aliyekuwa rais wao Ebrahim Raisi kufariki mwezi mmoja uliopita kwa ajali ya helikopta, sasa wapo katika uchaguzi wa kumpata mrithi wake ambao unaendelea hii leo. Kwenye duru ya kwanza iliyofanyika Ijumaa iliyopita, mgombea wa mageuzi Masudi Pezeshkian alipata asilimia 42 huku mgombea wa kuhifadhania Saidi Jalili akimfuatia kwa asilimia 39 ya kura.
Huyu alikuwa ni Amina Goodson akituletea taarifa hizo za kimataifa, na sasa tunaelekea kwenye taarifa za michezo, tunaungana naye Isaac Chiwangu.
Katika michezo juma hili lilianza kwa majonzi baada ya aliyekuwa mwenyekiti wa Yanga na mfadhili wa klabu hiyo Yusuf Manji kufariki dunia nchini Marekani. Taarifa kuhusu kifo chake zilianza kusambaa Jumapili jioni katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikimnukuu mtoto wake Mehboob Manji alieleza kuwa mzazi wake alifariki dunia akiwa hospitalini akipatiwa matibabu usiku wa kuamkia Jumapili. Manji alizikwa Jumatatu nchini Marekani. Atakumbukwa kwa kujitolea kuisaidia Yanga katika masuala mbalimbali yanayohusu fedha kuanzia akiwa mfadhili, mdhamini na hata alipochaguliwa kuwa mwenyekiti wa klabu hiyo kongwe nchini. Pia wanayanga na wadau wa soka nchini watamkumbuka kwa jitihada zake za kumaliza mgogoro mwaka 2006 kati ya makundi yaliyokuwa yakipingana ndani ya klabu ya Yanga kwa muda mrefu ambayo ni Yanga Kampuni na Yanga Asili. Taarifa nyingine kubwa iliyotawala juma hili ni klabu ya Yanga ilipotangaza kukamilisha uhamisho wa kiungo Clatous Chota Chama kutoka Simba. Uhamisho wa nyota huyo ulikuwa wa Kushtua, kwani Yanga walimtambulisha kwa aina tofauti na walivyozoeleka na kuacha maswali kwa mashabiki wa timu hiyo kongwe ya soka, lakini hawakuacha kufanya sherehe za kumkaribisha licha ya kwamba walitawaliwa na mashaka kama usajili huo umekamilika. Maswali ya mashabiki hao yalijibiwa baada ya Chama kuaga rasmi Simba na kubadilisha utambulisho wake na kutambulika kama mchezaji halali wa Yanga. Tukiendelea kusalia kwenye soko la usajili, klabu ya Simba imetangaza kuzinasa saini za nyota kadhaa akiwemo mchezaji bora wa msimu uliopita nchini Ivory Coast, Jean Charles kutoka Stella Abidjan. Pia Simba ilitangaza kukamilisha uhamisho wa Steven Mukwala, Joshua Mutale kutoka Power Dynamos na Abdulrazaki Hamza. SOTOJO bado lipo katika soko la usajili na sasa ni zamu ya matajiri wa kusini mwa Dar es Salaam, Azam FC, ambao wamempa mkataba wa miaka miwili golikipa Mohamed Mustafa aliyekuwa akikipiga klabuni hapo kwa mkopo. Pia Azam ilitangaza kukamilisha uhamisho wa kiungo mshambuliaji Nasor Sadun kwa mkataba wa mwaka mmoja. Katika masumbwi, bondia wa ngumi za kulipwa nchini Fadhili Majiha anatarajia kutetea mkanda wake wa ubingwa wa Afrika WBC dhidi ya Sabelo Ngebinyana kutoka Afrika Kusini. Pambano hilo la raundi 10 linatarajiwa kufanyika Julai 20 mkoani Mbeya. Majiha amesema yupo tayari na ni lazima autetee mkanda wake, ndio maana ameamua kuweka kambi nchini Malawi ili kupata maandalizi mazuri. Katika burudani, Miss Tanzania mwaka 2006 Wema Sepetu amekana kutumia fedha za aliyekuwa mpenzi wake Idris Sultan baada ya kushinda shindano la Big Brother Africa miaka michache iliyopita. Idris Sultan ambaye pia ni mshiriki wa zamani wa Big Brother Africa alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Wema Sepetu. Sultan alishinda fedha nyingi ambazo tuhuma nyingi zilielekezwa kwa Wema Sepetu kwamba ndiye aliyetumia fedha za msanii huyo wa filamu na sanaa ya uchekeshaji, lakini Wema amekana na kusema alichokipata kwake ni zawadi ya manukato tu na hakuwahi kutumia fedha za msanii huyo. Kule nchini Nigeria, rapa maarufu wa Nigeria Ice Prince amemkana mwigizaji Moet Abebe aliyedai kuwa katika uhusiano na rapa huyo na amemchumbia kwa miaka 12. Prince amedai kwamba hayuko tayari kuwa katika uhusiano wa kujitolea kama alivyotangaza Moet kuwa amemchumbia kwa miaka yote hiyo. Moet Abebe alidai wakati wa mahojiano kwamba yeye na Ice Prince wamekuwa kwenye uhusiano kwa miaka 12, huku tetesi zikiwa kwamba kuna tuhuma za uhusiano nje ya mahusiano hayo.